We came together. You sleepy? You don't want to eat?
Ibana, hayo ni maongezi kati ya Harmonize pamoja na mtoto wake. Sasa mwanaye ambaye ni Zuu Konde, baada ya kutoka shuleni na kumfikisha nyumbani, mwanaye basi akaanza kuonyesha mudi ya tofauti kidogo, akataka kwenda kulala, kutaka kula, lakini Harmonize akaandika kwamba mudi zake sasa, unakuta jitu linakuombea ufeli.
Keeps you busy, man. Huh?
Kwa hiyo huyu akaishi vijumba uchwala, yani anamaanisha kwamba akaishi vijumba vya ajabu ajabu.
Play with us, right? Play with the moolah, right?
Mnanichekesha. Hakikisha nimezikwa, mmenizika kwanza.
We don't play out, okay? Gang, gang.
Kwamba Harmonize anahakikisha muhakikishe kwamba amezikwa, ndipo basi ndo mwanaye ataenda kuishi katika nyumba hizo, na hapo basi anahakikisha kwamba mwanaye ataishi vyema na ataishi katika mazingira mazuri.
High five.
Basi mama yake kama unavyomwona kwenye video ndio mama yake Zuu, ambaye basi Harmonize alizaa naye katika kipindi cha nyuma, na ni mwanamke ambaye alikuwa ni video vixen. Kipindi cha nyuma alikuwa ni video vixen katika nyimbo moja ambayo inaitwa Happy Birthday. Kama ukienda kuifuatilia ngoma hiyo vizuri utamuona katika video hiyo, na hapo mahusiano yao waliyaficha kwa kiasi kikubwa mpaka Zuu akawa basi mkubwa, na ndipo basi baada ya yeye hapo timbuli timbuli lilivyokuwa kubwa katika miji, basi ndo mtoto huyu akaenda kupimwa mpaka DNA. Hapo ndipo Sara alikuwa anataka kabisa kuachana na Harmonize ili waweze kugundua ni yapi yanayoendelea baina yake yeye na mwanaye. Sasa siku ya leo imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ameenda kukesha naye, kampeleka shule asubuhi, kamrudisha tena mchana huu, na baada ya muda mfupi ameenda kuandika katika Instagram yake baada ya juzi kuandika kwamba amemisi mwanaye wa pekee na ni mwanaye ambaye mpaka kwa hivi sasa tunamtambua. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.